Siku hii ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mamia ya wadau wa siasa pamoja na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia mkutano wake mkuu wenye ajenda mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa.
Na mkutano huu mkuu ulibeba hisia za wengi ambao unaendelea hapa jijini Dar es Salaam kwa kusimamiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Umewakutanisha wajumbe kutokea mikoa mbalimbali nchini wakisubiri kupata taswira ya mwenendo wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Taarifa ya Anos Po inasomwa na Harun Tambwe.
Ni kampeni za uchaguzi zilizojaa matumaini na hatari, lakini bado wanaamini. Huu ni wakati muhimu na wa kihistoria kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.
Tuko hapa kwa kazi moja tu ya kuokoa hiki chama, sawa sawa. Mungu.
Baada ya kampeni zilizokuwa zimegubikwa na misuguano mikali, makubaliano na nidhamu, lakini leo itaamua. Maelfu ya wananchi hapa wana matumaini makubwa na siku hii ndefu iliyojaa shauku na pirikapirika.
Uchaguzi wa leo ndio utatoa direction au mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Akishinda yoyote, akishinda Mbowe imeshinda CCM, akishinda Lissu imeshinda haki, wameshinda wananchi.
Ninaamini kabisa CHADEMA itatoka CHADEMA moja isiyokuwa na mpasuko wa aina yoyote. Miongoni mwa hawa wagombea wote wawili kati ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe, tuna hakika watatoka kitu kimoja. Mshindi yote atakayepatikana kati ya hawa wawili, basi chama kitakuwa kimoja.
Mimi nategemea leo ukumbini kumpata kiongozi, kumpata mwenyekiti wa chama taifa leo kupitia ukumbini.
Freeman Aikaeli Mbowe, mwanaume huyu amekitumikia chama hiki kama mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 20 na sasa yuko tayari kuchukua muhula mwingine wa miaka 5 endapo tu itaamuliwa hii leo.
Na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumeona namna minyukano kadha wa kadha imetokea. Jambo hili sio la sifa. Hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu, wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni kurejesha nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hatuna matusi katika utamaduni wa CHADEMA. Kila mmoja wetu ajue ana wajibu wa kumjenga mwenzake, wa kuijenga taasisi. Ambaye atakataa kukubaliana na sisi katika misingi hiyo, huyo sio mwenzetu.
Ukirejea mashambulizi waliotupiana wagombea katika kinyang'anyiro cha wenyekiti, swali ni je, ikiwa Lissu atashindwa katika uchaguzi huu, ataendelea kubaki na kufanya kazi na Mbowe?
Sasa ndugu zangu, nisemeje juu yenu? Nisemeje kwa chama ambacho, kwa watu ambao mmenipenda kiasi hiki, kwa watu ambao mmenipa fadhila nyingi zisizoweza kuhesabika. Niwatakieni na nyie maisha mema, kila la heri. Vyovyote itakavyokuwa leo, tutakuwa pamoja kujenga chama chetu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Katika mkutano huu wa leo kuna wale waliojipa majina ya timu Mbowe na timu Lissu, na kila mtu anaamini kurudi nyumbani kifua mbele. Waswahili husema asikubali kushindwa si mshindani. Lakini je, hii ikoje kwa wanachama hawa?
Chama mimi nakiacha hapa hapa Mlimani City, sitoweza kuhangaika kwa sababu nimeona ni mambo mengi nimeyaona ambayo yanatendeka.
Kama ameshindwa kwa haki na kwa uhuru bila manyokanyoka yoyote, tutaendelea kufanya kazi. We are strong together na tutaendelea kuwa wanachadema na tutakisogeza chama mbele, hakuna atakayehama chama.
Mimi naamini kwamba Lissu hawezi kushinda. Hawezi kushinda kwa sababu tumejiandaa vizuri, na si kwa sababu tu kwamba kwa sababu kushinda, hapana, isipokuwa tunatamani sana mabadiliko ndani ya chama.
Katika mkutano huu ulinzi nao si haba katika kuhakikisha wananchi hao wanatekeleza haki yao ya kikatiba kwa usalama.
Tuko vizuri, tuko vizuri mpaka sasa hivi, hakuna tatizo. Wafuate sheria. Uchaguzi ni kitu cha kawaida, watu wafuate sheria.
Kuanzia mwaka 2010 Chadema ndipo ilianza rasmi kuwa chama kikuu cha upinzani, ikivipiku vyama vingine vya upinzani kama chama cha wananchi CUF na NCCR Mageuzi. Harun Tambwe, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Hili wanasema usiku wa deni haukawii kukucha. Nadhani ndo leo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa hayawi hayawi, sasa yamekuwa kwenye chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe ambaye unatumia YouTube, kaa kabisa karibu ama jirani na YouTube channel yako, kwa sababu tutazungumza mengi sana kutokea kwenye kutokea kinachojiri kule kwenye mkutano wa mkubwa kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kikiwa kimebeba ajenda kubwa kabisa ya kumchagua mwenyekiti wa chama hicho kwa ngazi ya taifa. Tumekuandalia makala kuangazia tukio hili linaloendelea pale Mlimani City, lakini hapa studioni kwa unatazama YouTube utakuwa tayari umekwishaona tuna wageni wawili hapa. Tunaye Elisha Chonya, yeye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema lakini kule mkoani Mbeya, lakini pia tuko na Dorcas Francis, yeye ni Francis Mwilafi ambaye ni mgombea nafasi ya mjumbe wa kamati kuu. Karibuni sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Dorcas, umekuja huku, kura zako haziwezi kuibiwa kule?
Haziwezi kuibiwa na mimi nachaguliwa na wajumbe wa baraza kuu.
Oh.
Yaani wapo wa mkutano mkuu na wa baraza kuu.
Aha. Wa baraza kuu.
Yes.
Uchaguzi pia ni leo.
Na uchaguzi wetu tutakuwa sisi ni kesho.
Aha. Napenda nisikie maoni yenu kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi kwenye Chadema, manake mmekuwa na uchaguzi kuanzia Bavicha, mmekuja Bawacha, mmekuja Bazecha na leo mnamaliza ngazi ya juu kabisa. Mchakato mzima ulikuwaje?
Nashukuru sana. Nashukuru kwa maana ya umeniuliza kuhusu mchakato. Kwa ujumla wake kama ambavyo umesema, chama chetu kimeanzisha mabaraza yanayomaanisha makundi mahususi kwenye jamii na kwenye chama. Ibara ya 7.8.2 ya katiba yetu ya chama imeanzisha baraza la wanawake kama sehemu ya kundi muhimu, lakini imeanzisha baraza la wazee kama sehemu pia ya kundi muhimu, lakini vile vile imeanzisha baraza la vijana. Na kwenye mchakato wa uchaguzi tangu umetangazwa tarehe 16 Disemba 2024 mpaka hivi leo tunavyozungumza tumekwisha michakato yote ya uchukuaji wa fomu, urejeshaji, usaili, uteuzi, mpaka leo tumekwisha kamilisha kufanya uchaguzi wa makundi hayo muhimu yote matatu, na leo tunaanza au tunaelekea kukamilisha mchakato wa uchaguzi, kwa maana leo tutafanya wajumbe wa mkutano mkuu wanafanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar, lakini vile vile wanafanya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa chama bara, lakini vile vile watachagua mwenyekiti wa chama. Na baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kufanya huo uchaguzi leo, then kesho kutakuwa na mkutano wa baraza kuu ambao na wenyewe watakuwa na kazi ya kufanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Kwa ujumla wake, mchakato kwa ujumla wa kiuchaguzi, ninachoweza kuhitimisha kwamba michakato ya kiuchaguzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatoa darasa, kinatoa funzo ya demokrasia nchini, na nafikiri nyie ni mashahidi, ni waandishi wa habari, mnaona kwa vyama vingine hakuna uwazi wa kiwango unaofanyika Chadema. Hakuna shule tunayoweza kuipata popote ya kidemokrasia zaidi ya hii tunayoipata Chadema. Na kwetu mwenyekiti wa chama anachaguliwa, hasimikwi. Makamu mwenyekiti wa chama anachaguliwa, hasimikwi.
Elisha, tujikite hapo kwenye mchakato mzima, unauzungumziaje process yake hiyo yote? Imekuwa na chaguzi lukuki najua na zimekuwa Wahehe wanasema back to back. Mchakato mzima ukoje wa uhuru, wa haki?
So far kwa maana ya uhuru, haki na demokrasia yenyewe, na ndio misingi yetu ya chama, kumekuwa na uhuru wa kutosha na kumekuwa kuna haki inatendeka kwa kiwango ambacho mpaka sasa sijapata taarifa inayoashiria kwamba kuna mazingira ya uminywaji wa haki. Na ndio maana tangu tumeanza uchaguzi wa baraza la vijana siku ya tarehe 13 Na mpaka tumekuja kuhitimisha uchaguzi wa baraza la wanawake siku ya tarehe 16, tunaweza tukakubaliana kwamba wale wote ambao walikuwa kwenye mchakato wa moja kwa moja kwa maana ya wagombea na wapiga kura, sijapata au kuona taarifa ikitolewa na vyombo rasmi vinavyopokea malalamiko ya kiuchaguzi kwamba hakukuwa na haki imetendeka.
Sawa sawa. Dorcas, kwako una maoni gani?
Kwanza kabisa sisi chama chetu kinafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na kila baada ya miaka 5 tunakuwa tuna hizi shamra shamra za uchaguzi. Mwaka huu kidogo imekuwa na utofauti kwa sababu nafasi ya mwenyekiti ya nafasi za chama zimemeza chaguzi za mabaraza. Miaka yote uchaguzi unaokuaga una amsha nyingi ni uchaguzi wa baraza la vijana.
Sogea mic, yeah.
Alafu na baraza la wanawake. Sasa this year uchaguzi za mabaraza yote zimemezwa na uchaguzi wa chama, nafasi ya mwenyekiti specifically na makamu mwenyekiti, kwa sababu wanaogombea wote ni watu wa chama.
Sarakasi.
Unajua kwenye chama kuna wale utakwambia hawa ni wazawa wa chama hiki, yani hakuna mgeni pale.
Kuna miaka huwa wanakuja wageni kabisa wamehamia.
Ya unakuta kwa mfano mtu alihamia chama, ametoka labda CCM, ametoka chama kingine chochote. Kwa hiyo ndio kwenye chama cha siasa mtu alikuja leo na siku zote wote ni sawa na wana haki sawa sawa. Lakini kuna ile tu kwamba ile tension kwamba na watu hawajali na hawabagui kwamba huyu kwa sababu amekuja kutoka CCM au wapi ashindi uchaguzi. Hapana, anashinda uchaguzi na watu wanamfanyia campaign. Lakini utofauti ni kwamba tunasema miamba ya siasa inagombea nafasi moja na wana wafuasi wao, na ikafika mahali sasa inabidi tunasema hivi, ukiwa kamanda chagua upande wa vita.
Kabisa.
Kwamba yes, kwamba uko na TL au uko na FAM.
Uko na fahamu. Mambo yamekuwa mengi sana.
Yes.
Dorcas, natamani kusikia kutoka kwako pia, wewe ni mzoefu kwenye masuala ya diplomasia pia.
Yeah.
Chaguzi zenu zimekuwa zinachukua muda mrefu kama hizi za makundi matatu.
Yeah.
Tumechagua leo, tunasubiri tena mpaka kesho matokeo, yani kimuhemuhe huku wasikilizaji, watazamaji tunakuwa tunasubiri mpaka hatulali.
Yeah.
Tutegemee hivyo pia kwenye uchaguzi wa leo.
Yes, na unajua na hiki kitu kijaanza leo, na maana narudia kusema uchaguzi huu ume grab attention.
Tunachungulia kama tumebandika maharage vile.
Yes. Lakini miaka yote 2019 mimi nimegombea mwenyekiti wa baraza la vijana. Uchaguzi wetu tulianza kikao cha tunaanza kama tendaji, alafu tukaanza ule mkutano mkuu wa baraza la vijana tarehe 9 Disemba 2019. Mimi nimepigwa kura saa 12 asubuhi ya tarehe 10, katibu mkuu amepigwa kura saa 7 usiku. Kwa hiyo inakuwa ni mchakato kwa sababu tunaanza na wajumbe, watu wanakuwa ni wengi. The same same. Sasa unaona baraza la wanawake ndio uchaguzi ukawa mrefu zaidi kwa sababu wao wameenda raundi mbili zaidi. Lakini huu wa leo kwa sababu pia wapiga kura ni wengi, ni 1000 plus la wagombea sasa ambao wataleta labda kuwe na hizo kura mara mbili mbili, wagombea labda wa Zanzibar au pengine hata nafasi ya mwenyekiti bara, kwa sababu wako wagombea watatu. Kwa hiyo unaweza ukakuta wanaenda duru ya pili ya uchaguzi. Kwa hiyo ni imefanyika hivyo. Nadhani pia hata tukiangalia tofauti labda wa masaa, tumeweza kuona uchaguzi wa Marekani, si ndivyo? Ile tarehe 5 Novemba. Wako wengi wale, lakini wale wao wanapiga kura hata kwa email, kwa nini, wana namna mbalimbali. Lakini unaona ile siku ya uchaguzi, yani uchaguzi hata dirisha la uchaguzi limefungwa, lakini bado waliendelea kufanya nini?
Kupiga kura.
Kupiga kura. So it is the same same. Sema tu ni ile tension ya hizi timu mbili zenye nguvu, ndio maana unaweza ukaona macho na masikio. Na kwa mara ya kwanza Chama cha Mapinduzi kimeenda kufanya mkutano wao wa dharura na watu walikuwa hawana mpango, wanasikiza Chadema. So you can see. Yeah.
Elisha, wewe unatoka Mbeya, mwitikio wa wanachama huko ukoje?
Kama ambavyo nashukuru kwa maana ya kama ambavyo tumesema uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na hisia tofauti sana, kwa maana ya kuna utofauti wa mwamko wa ufuatiliaji wa mwenendo au na matukio ya chama, hasa kwenye matukio ya kiuchaguzi mkoani Mbeya.
Mikoani kwa ujumla.
Mpaka hivi tunavyozungumza watu wapo kwenye TV zao, wapo watu kwenye simu zao, na message kwa sisi viongozi ambao tunawawakilisha wanachama wa kawaida ambao sio viongozi na wale wanachama ambao hawajaweza kufika Dar es Salaam, message za kufuatilizia nini kinaendelea huko, mmefikia wapi, tafadhali tafadhali sana tuleteeni fulani, tuleteeni fulani. Kumekuwa na mwamko mkubwa, kumekuwa na ufuatiliaji wa karibu sana, na hii inaonyesha kwamba na kwa upekee pia Kumekuwa na ufuatiliaji si tu wanachama wa Chadema, lakini vile vile kumekuwa na ufuatiliaji wa wananchi wa kawaida wanaotufahamu kama watumishi wa kijamii wa kisiasa kule, wanatuambia tafadhalini sana tuleteni fulani, tafadhalini tuleteni fulani. Huo mwamko umekuwa wa kipekee na kwa kweli unatuma salamu kwamba hiki ni chama ambacho sio tu kimebeba matumaini ya Watanzania kuhusu kuleta mabadiliko kwenye nchi, lakini vile vile ni chama ambacho kimetosha kwamba sasa kinaweza kuchukua dola na kuongoza nchi.
Sawa sawa.
Endelea.
Dorcas, ushirikishwaji wa makundi ya vijana na wanawake ukoje kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Uzuri sisi chama chetu watu wote wanaruhusiwa kuchukua fomu. Yaani pamoja kwa kwamba kuna baraza la wanawake of which ni wanawake tu watachukua fomu, na hata mabinti wadogo wamechukua fomu. Sisi kule kwenye baraza la vijana tuna Bavicha Queens, wamechukua fomu, wameshinda, wamehama baraza la vijana, wamehamia baraza la wanawake. Kwa tuna wajumbe wa baraza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wanawake na wanawake vijana. Alafu tukija katika hizi nafasi za chama sasa, vijana wamekuwa na mwamko. Mimi nagombea mjumbe wa kamati kuu ya chama, wapo na vijana wengine pia wanagombea katika kundi la wanawake na wanaume. Lakini unaweza ukaona vile vile katika chama yenyewe ile uchaguzi wa chama tunaye mgombea kijana kabisa, yeye sisi imegombea naye Bavicha 2019, ni mwenyekiti wa mkoa wa Manyara, Matayo Gekul. Yeye anagombea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni kwamba vijana hawako nyuma, na ukumbuke kwenye siasa kuna generations. Yani unaona, yes, yani apart from ile Gen Z, but kuna zile generation, vile vizazi vya siasa.
Gen Z.
Unaona John Heche, kizazi chake ndio mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema sasa hivi, Mheshimiwa Sharifa Suleiman. Hiyo ndiye ndio alikuwa makamu mwenyekiti wake. Alafu baada ya John Heche mwenyekiti, tuna maana kabla ya John Heche kuna yeye John Nyika ambaye alianzisha ile kitu tulikuwa tunasema kurugenzi za vijana. Alafu tunakuja John Heche, alafu tunakuja hapo na Sosopi. Unaona, sasa Sosopi ndio inakuja sasa sisi ambao na kina Pambalu. Sasa sisi fikiria hii generation ya kina Pambalu ambao ndio amemwachia Deo Mahinyila, sasa ile generation ya kwetu yupo anayegombea makamu mwenyekiti wa chama.
Mmejipambanua sana. Elisha, bila shaka unamsupport Lissu nikitazama t-shirt yako, sio?
Yes.
Bila shaka.
Kwa nini?
Na nashukuru. Mimi ninamsupport Lissu kwa sababu nyingi, lakini sababu za kipekee za jumla. Mosi ni kwa sababu ya kuheshimu falsafa ya chama chetu. Falsafa ya chama chetu, tuna falsafa inayosema nguvu ya umma katika kupanga na kuamua au kuendeleza jambo lolote. Sasa kwa chochote ambacho tunakifikiria kukifanya kwenye chama, hata kama wananchi wa kawaida au wanachama wa kawaida wanaweza wasiwe sehemu ya maamuzi, lakini ni lazima tuheshimu hisia zao, tuheshimu maoni yao, na uamuzi wetu utategemea sana hao wananchi au wanachama wa kawaida wanatuambia nini. Na kwa sababu hiyo, na nyie mtakuwa ni mashahidi kwamba jamii ya Kitanzania sasa hivi kwa wakati huu, kama ambavyo Mhubiri 3 kwenye Biblia, mimi Mkristo, inasema kila jambo na wakati wake. Tunaheshimu sana mchango wa Mheshimiwa Freeman Mbowe mpaka hapa tulipofikia, na kwa kweli kwa mujibu wa katiba yetu yeye ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu kwa sababu ya katiba yetu inaeleza hivyo. Na kwa kuheshimu hilo ndio maana niko tayari na hadharani na sirini kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu kwamba kwa nyakati hizi, kwa sababu ya kiwango cha uadilifu wake kisichotiliwa mashaka, lakini kiwango cha ukubalifu kwa maana ya uaminifu wake huko kwa jamii na kwa aina ya siasa za sasa, bila shaka zinamhitaji Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nitapenda kusikia kutoka kwako Dorcas, hujavaa t-shirt kama ya FAM.
Yeah.
Unamuunga mkono nani?
Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu.
Sasa kwa nini mmekuja wote watu wa TL bwana?
No.
Ningependa kusikia kuhusu upande wa FAM tukirejea. Huyu ameshataja sifa za Lissu, hata kama humungi mkono, lakini ningependa kusikia kutoka kwako pia kwa sababu wote wanaongoza chama kimoja.
Yeah. Hakuna shida.
Dorcas, nilikuwa nataka kusikia kwako kuhusu sifa za Mbowe.
Yeah, mwenyekiti amekuwa mwenyekiti wetu tangu 2004 na yes, miongo miwili sasa.
Miongo miwili sasa.
Na amekuwa mwenyekiti wetu na tuwezi kusema kwamba hajafanya kitu chochote, tutakuwa tunamkosea sana. Mwenyekiti ni mtu ambaye ameweza kuleta standards na viwango fulani kwenye chama chetu. Sisi kwenye chama chetu, kuanzia hata brand ya chama chetu, ukianzia hata mavazi ya chama chetu. Mwenyekiti Freeman anapenda vitu vizuri. Yani he's into standards.
Yeah.
Yes, na hajawahi kuwaza like kama brand au chapa ya Chadema ikawa ni ya vitu au ya watu cheap cheap. Yes, yani sisi kwa mfano hata t-shirt ya Chadema, ukimwona mtu kwenye kampeni anampa mtu t-shirt ya Chadema, It's not just a t-shirt, yani ya kiwango cha gredi la 00.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kimetengenezwa na watu na ina quality nzuri, kwa sababu tu hizo ni standards ambao mwenyekiti aliweka, sababu mwenyekiti ni mbepari. Unajua sisi chama chetu pia ni cha kibepari. Tunaamini katika hiyo capitalism na nini, na tunaamini katika vitu vizuri.
Mm.
Kwa hata brand ya Chadema utaona watu wanajihusanisha nayo, wanajinasibu kwamba ni expensive brand. Lakini hata pia usajili wake wa watu wa vijana, mwenyekiti alipopata kuwa mwenyekiti aliweza kwenda kusajili vijana chuo kikuu.
Mm.
Yani mwenyewe anakuambia alikuwa anaita ile usajili kama wa Madrid. Yani ndipo hapo unaona kuna kina Zitto Zuber Kabwe, unaona kina Ali Mamde, unaona kina hao JJ Mnyika, unaona na wengine wengi wengi, kina mawakili Alberto Msando na wengine na wengine. Hiki ni chama ambacho kilipata kuaminiwa na watu kwa sababu ya watu ambao wako kwenye chama hiki.
Ah.
Okay.
Na vile vile unaweza kukuta watu mbalimbali, maprofesa.
Mm.
Ilikuwa si rahisi sana watu ambao wako kwenye serikali na kwenye kada ya taaluma kwenda kwenye chama cha upinzani, kwa sababu watu wametoka kwenye mfumo wa chama kimoja, wamekuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi all the way. Unaweza kuona wanaharakati mbalimbali waliweza kuja kujiunga na chama chetu.
Mm.
Kwa hiyo yeah.
Sasa Dorcas, napenda kusikia zaidi sifa za kwa maana hiyo mnaona kwamba Mbowe sasa imetosha. Aha.
Na sio kwamba sasa Mbowe imetosha. Kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kwamba mwenyekiti wetu atakuwa ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu. Na kwenye nafasi ya mwenyekiti kwa wakati huu sasa sisi tunamhitaji Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa sababu tunasema tunahitaji mabadiliko na reforms tofauti tofauti, na ameweza kuzinadi sera zake akiongelea swala zima la mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji chama, akiongelea swala zima la hizo ukuwepo na ukomo wa madaraka katika katiba yetu ambao ukomo ulikuwepo way back 2006.
Tunajua, lakini kwenye nafasi ya uwenyekiti. Baadhi ya watu wanasema Dorcas kwamba mnataka ile vibe ya Gen Z, lakini ukiangalia pia wewe umetuambia kwamba makundi yote yamejumuishwa, wanawake, vijana. Elisha pia nadhani unakubaliana na hilo. Hatujaona vijana mkijitokeza kwenye hii nafasi ya mwenyekiti, mnajiona labda umri bado, mnahitaji mtu aliye mwenye busara kidogo ama ambaye umri umeenda kiasi?
Okay, swala ni kwamba si ni mtu unajipima mwenyewe, kwa sababu kwenye kuchukua fomu ni mtu unajipima mwenyewe kwamba mimi kwa hapa nilipofika ninaweza kuchukua fomu hii.
Mm.
Ndio maana nikakutolea mfano, Gekula ameruka hiyo generation moja hapo katikati na amechukua fomu ya makamu mwenyekiti wa chama. Mimi ningekuwa nimeamua kuweka nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, ningechukua fomu ya mwenyekiti wa chama. Hakuna mtu anamzuia mtu kuchukua. Yes, kwa sababu unajua mimi nafasi ninayogombea ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, alafu nafasi inayofuata ni wajumbe wa kamati kuu.
Mm.
Yaani nafasi ya tatu kutoka pale juu.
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 Kwa hiyo nikimalizana na hii tunaenda pale juu. Umeona? Kwa hiyo swala sio kwamba kuna mtu anazuia vijana kuchukua, pana, tunao vijana.
Mm.
Na pia vijana wengi waliona Lissu anatosha. Au
Mm.
Okay.
nadanganya Elisha? La sivyo wangechukua fomu.
Elisha ndivyo?
Yeah.
Na nafikiri huo ndio ukweli wenye kwamba kwa mujibu wa katiba yetu mwanachama yeyote, moja ya haki yake ya msingi ni kugombea nafasi yoyote anayoona anatosha, na kama hatoshi anaangalia anayetosha atampigia kura.
Okay. Okay, na sasa kuna wagombea watatu, Lissu, Odero na Fam Mbowe.
Mbowe.
Kwa nini wanaimbwa zaidi hawa wawili?
Ukweli wa Mungu ni kwamba ili uimbwe ni lazima uwe na rekodi zinazokufanya uimbwe. Na rekodi ni pamoja na muda, umetumia muda gani kuwa kwenye taasisi, umeshiriki kwa kiwango gani kuijenga hiyo taasisi, na umeshiriki kwa kiwango gani pia kwenye hizi siasa za mageuzi. Na ndio maana kama utakuwa umenukuu au kama umemuelewa vizuri dada Francis, ni kwamba kwa mchango aliotoa Mheshimiwa Mbowe kwa mageuzi ya kidemokrasia kwenye nchi yetu, kama kuna mtu anaweza kuandika kitabu cha maendeleo ya demokrasia kwenye nchi yetu, afu robot na nini na nini, theluthi moja hicho kitabu kisimzungumzie Mheshimiwa Mbowe, basi huyo mtu kimsingi hakuwa na taarifa za maendeleo ya demokrasia kwenye nchi yetu, si ndio maana yake?
Mm. Mm. Mm.
Ni swala la wakati kwamba pamoja na kwamba ni haki ya mtu yeyote kugombea, ni haki ya mwanachama au kijana mzee kugombea, lakini yote anagombea.
Mm.
Kwa nini wanaimba wawili? Rekodi zao, muda waliotumia kwenye ujenzi wa chama, muda waliotumia kwenye struggle za mageuzi ya nchi yetu, kila mmoja wapo ana sehemu yake. Hata Odero, Charles Odero Ana sehemu yake anayoimbwa. Kwa muda aliotumia huu wa sasa wa kipindi cha uchaguzi imetosha kumweka kwenye ramani na sasa anaweza kutamkika.
Sasa
Kabla ya hapo ilikuwa sio sawa na sasa.
Na naomba niongezee kitu. Odero hasikiki kwa jina lake Odero, ila anasikika kwa kauli mbiu yake, mbele kuna mwanga. Yaani ukifika kule Mlimani City, watu wanaona mbele kuna mwanga. Ni kauli mbiu ya Odero.
Aha. Lakini ukipita mitandaoni Dorcas, utakubaliana na mimi, ambaye anaimbwa sana ni Lissu na Freeman.
Yeah. Yes. Yeah.
Hilo bila shaka, hilo halina mjadala.
Sara Kike alikuwa na swali.
Na ukitazama uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti kabisa na miaka mingine iliyopita, hasa kwenye hili swala la utimu. Naona hapa mmekuja wazi, mmesema kwamba mimi niko upande wa Lissu, upo pia upande wa Lissu, na ni kama kuna mashindano ya wazi kabisa yanaonekana ndani ya chama kimoja. Hamuoni kama itakuwa na athari?
Nikianza mimi kwa ufupi kabisa, hakuna uchaguzi unaohusisha washindani wawili halafu kusiwe kuna timu. Huo uchaguzi hamna.
Ni kama sasa hivi mwaka huu imekuwa too much.
Whether ni sawa, ninaweza nikakubaliana kwamba awamu hii hiyo too much inaonekana kwa sababu mbili. Moja, kiwango cha ukubwa wa chama kimekuwa tofauti na miaka ya nyuma. Pili, waliogombea ni watu ambao wameshakuwa na rekodi ya kutosha kwenye ujenzi wa demokrasia kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye chama. Na ndio maana pengine kumekuwa na huo ushindani. Lakini kuhusu timu, hakuna wakati ambako hakujawahi kuwa na timu. Hata mimi na Francis tukisema tugombee nafasi moja mbele ya wajumbe walioko 300 au 400, wapo watakao kuwa wanatamani awe Chonya kwa sababu ambazo wanaziamini au kwa vile Chonya alivyowaambia. Wapo watakao tamani awe Francis. Kwa vyovyote tutakuwa tuna timu mbili.
Baadhi ya watu wanaamini kwamba kuna mpasuko sasa hivi kwenye Chadema, hasa baada ya huu uchaguzi. Kuja timu Mbowe, timu Lissu, wengine wakaja kiongozi fulani anaropoka na nini, mambo yalikuwa mengi. Tapenda kusikia kwa Dorcas kwa sababu Elisha ameshatuambia.
Yeah.
Itakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kurudisha tena wanachadema kuwa pamoja kwa kiongozi yoyote atakayepita kati ya hawa watatu wanaogombea?
Yeah. Chaguzi za design hii huwa zinaacha majeraha. Kwa wazoefu wa siasa tunakuambia kuna swala zima la kuja kuponya makovu ya kiuchaguzi. Na kwa safari hii si kwamba kuna mpasuko, isipokuwa kuna hizo timu mbili, na si kitu kizuri sana kwa sababu unajua kuna
Unajua Dorcas, samani, watu wanachosema kwamba kuna mpasuko sio kwa sababu ya uwepo wa timu, lakini ni kutokana na maneno yaliyokuwa yakiongelewa na hawa watu wawili ambao ni timu.
yeah. Yeah.
Sijaona Odero akihusishwa kwenye hilo sana.
Yeah, ataponya, anakuambia anaponya makovu. Yeah.
Lakini hawa wawili kutokana na namna ambavyo walikuwa wanafanya mahojiano, midahalo, mtandaoni, watu walivyokuwa wanasema, ndio maana watu wamekuja na hitimisho kwamba huenda kuna mpasuko wa aina hiyo.
Yeah.
Na ni dhahiri kwamba kama kuna mpasuko maana yake kuna makundi. Kwa hiyo sasa kiongozi atakayepita baina ya hawa watatu wanaogombea itakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kurudisha ule umoja?
Yeah, siwezi kusema itakuwa rahisi na vile vile siwezi kusema itakuwa ngumu sana, ila isipokuwa kama tunasema katika chaguzi za huku chini kote kwamba tunafanya nini, tunachagua mmoja tunabaki wa moja.
Tunabaki wa moja.
Na hiyo kauli mbiu inatakiwa iishi kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu hii minyukano unajua haijaanza hapo taifa.
Aha.
Kanda kunakuwa na minyukano, mikoa kunakuwa na minyukano, huku kwenye majimbo, wilaya mpaka kata. Kwa kama huku kwingine tunawaambia wanachama tunachagua mmoja tunabaki wa moja. Na sisi leo tunakwenda kuchagua mwenyekiti wetu. Atakayechaguliwa, hii timu nyingine kauli mbiu ni ile ile, tunachagua mmoja tunabaki wa moja.
Na kile ambacho kinaendelea
Samahani, kwa nyongeza tu hapo, kwa kauli aliyoizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu leo wakati anahutubia mkutano mkuu leo kuhusu hilo mnalolisema la kwamba kutakuwa na mgawanyiko, alichokisema na ambacho kiko wazi ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe hawajawahi kugombana popote, ila ni ukweli wa Mungu vile vile kwamba wana utofauti wa misimamo juu ya mambo fulani. Utofauti wa misimamo sio sababu ya watu wakagombana na amesisitiza kwamba kama ambavyo miaka zaidi ya 20 wamekuwa pamoja, hata baada ya uchaguzi huu wataendelea kuwa pamoja.
Huo tofauti haujaja na kwenu wanachama kwamba walioko upande wa Tundu Lissu na walioko upande wa Mbowe kuna kutupiana maneno kwa namna moja ama nyingine?
Ni kawaida sana kwenye nyakati hizi za kunadi wagombea wetu kwamba mimi ninampenda Tundu Lissu, nitamsemea mazuri Tundu Lissu asubuhi, mchana na jioni, na vile vile anayempenda Mheshimiwa Freeman naye atamsemea mazuri au mabaya ya upande wa pili asubuhi, mchana, jioni.
Sera.
Ni kitu cha kawaida na tumeshakuwa kwenye huo uzoefu tangu tumeanza michakato ya kiuchaguzi. Chama chetu kina ngazi 7, tangu ngazi za msingi, tawi, kata, jimbo, Wilaya, mkoa, kanda, kote huko tumepitia huu uzoefu.
Mm.
Ni bahati njema tu kwamba au mbaya kwamba angalau uangaziaji wa karibu na mkubwa umekuwepo kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo tuna huo uzoefu.
Nimependa hiyo, tunachagua mmoja, tunabaki wa mmoja. Nyinyi mmeshajitanabaisha kabisa kwamba mnamsapoti Lissu. Vipi kama hatashinda?
Tumeshasema kwamba tunachagua mmoja, tunabaki wa moja. Msisitizo kwenye huu uchaguzi, kama ambavyo misingi ya chama chetu inatuelekeza, ni kwamba uchaguzi uwe ni uchaguzi wa wazi, kama ambavyo tunaendelea kuona uchaguzi wa wazi unaendelea, uchaguzi uwe wa haki, lakini vile vile uchaguzi uwe wa kuaminika, kusitokee mizengwe, kusitengenezwe makovu ya kiuchaguzi ya lazima. Itokee bahati mbaya sana kuwe kuna makovu ambayo yalikuwa ni nje ya uwezo wa kibinadamu, lakini makovu yanayoweza kuwa ni ya makusudi yanaweza kutusababishia kuchukua mkondo ambao si tarajio la ndani ya chama, si tarajio la Watanzania wanaotutazama na wanaotutegemea, na kitu ambacho ni kibaya sana. Kama ambavyo amesema, haijawahi kuwa vizuri. Rekodi ya vyama vinavyoitwa vyama vya ushindani.
Mm.
Tulishawahi kuwa na vyama vilivyowahi kufikia ukubalifu kwa wananchi, kama ambavyo pengine havikuwa level hii, lakini vilikuwa na ukubalifu wa level ya juu kama TLP, kulikuwa kuna Kafu, kulikuwa kuna NCCR Mageuzi. Vilifikia hatua ambayo inafanana fanana na hii ambayo sababu hiyo hiyo ilipelekea vikapotea kwenye ramani ya ukubalifu kwa wananchi. Sasa sisi ndio maana tunasisitiza kuhusu kuhakikisha kwamba haki inatendeka, uwazi wa kutosha, uhuru wa kutosha na kila kitu, kusiwe na mizengo ya lazima ambayo sio ya lazima, na kama ni makovu yasiwe yale ya kutengeneza au ya kulazimisha, iwe ni yale ambayo ya nje na uwezo wa kibinadamu.
Mhm. Mm.
Hakuna ambaye hawezi kuelewa. Lakini mwisho wa yote ni kwamba tumekwisha kujiandaa, kwa sababu yote tunayaona, tutakuwa tuna kazi ya kufanya mara baada ya matokeo ya kiuchaguzi. Moja ya matokeo itakuwa kuna political management, lakini pia kuna masuala ya kumanage masuala ya hii tofauti zilizojitokeza za kikampeni za kiuchaguzi. Ni swala ambalo naamini kwamba litafanyika.
Nyinyi kama vijana matarajio yenu ni nini baada ya matokeo kutangaza, bila kujali nani atashinda?
Matarajio yangu binafsi baada ya michakato yote inayoendelea sasa hivi kwenye ukumbi wa Mlimani City ni kuona kwamba tunakwenda kusimamia kama chama no reform no election, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mageuzi ya mifumo yote inayohusika na masuala ya kiuchaguzi.
Naona kofia yako.
Matarajio yangu ni kwamba hatutakwenda tena kwenye uchaguzi chini ya sheria na kanuni na tume hii tulionayo sasa hivi ya uchaguzi iliyobatizwa jina kwamba ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo kwa vyovyote vile ukiisoma jinsi muundo wake, utendaji kazi wake, ni tume ya Rais Samia au ni tume ya rais, ambavyo kwa vyovyote vile tunaweza tusibishane kwamba rais wa nchi hii kwa sasa Samia ni mwenyekiti wa CCM.
Mm.
Kwa vyovyote hiyo tume ni ya CCM. No reform, no election.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo reform ama mageuzi mnayotaka, mnataka yatokee ndani ya kipindi hiki kabla ya mwezi wa 10.
Tumekuwa na mjadala wa kitaifa na ilifika hatua, nafikiri ilikuwa ni Januari mwaka jana kama sikosei, ilifika hatua na CCM kupitia kwa aliyekuwa katibu mwenezi wa wakati huo, ni Mzanzibari yule kama sikosei, walitoka hadharani baada ya kikao walichokiita cha halmashauri kuu yao kwamba na CCM imekubali kuhusu mchakato wa kurejea ili taifa lipate katiba mpya.
Mm.
Mahitaji ya Tanzania kwa sasa ni kupata katiba mpya. Naam, inaweza ikawa muda ni mchache sana kuipata katiba mpya kwa hatua tulipofikia matukio ya kiuchaguzi yaliyo mbele yetu, kwa maana ya uchaguzi mkuu. Hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya mabadiliko. Tuna uwezo wa kufanya mabadiliko kwenye maeneo muhimu yatakayowezesha kuwa na uchaguzi utakaokuwa uchaguzi wa huru, uchaguzi wa ukweli, uchaguzi wa wazi na uchaguzi wa kidemokrasia, uchaguzi utakao tupelekea kupata viongozi wanaotokana na maoni au na maamuzi ya wananchi, na si hawa viongozi ambao kwa sasa ngazi zote za kiuchaguzi wanaamuliwa na dola.
Mm.
Na unaamini kabisa kwamba katika hawa viongozi watatu wanaogombea yeyote atakayeshinda anaweza kwenda na
Na uzuri ninaamini kwamba Mheshimiwa Lissu atashinda, na baada ya kushinda Mheshimiwa Lissu, no reform no election.
Dorcas, kwako?
Ya, kwanza na ninatarajia kuna swali moja aliuliza, nilipenda sana nilijibu before.
Tafadhali lijibu hilo alafu tumalize na la mwisho.
Yes. Aha, yeah, aliuliza kwamba hizi timu mbili, si ndio? Sisi wafuasi itakuwaje? Funny thing is, sisi tunamuunga Tundu Lissu, marafiki zetu wakubwa kabisa, yani tunaozunguka nao kila siku, wao wako kwa mwenyekiti.
Mbowe.
Kwa hiyo unaona ni sisi itakuwa yani hakuna huo ugumu huo wa kusema tunaongea kwamba nitamwambia bwana rafiki yangu fulani, kwa sababu we communicate. Yani ukiacha utofauti wetu, kwa mfano mimi nagombea kesho na wanaonipigia kura majority rafiki zangu wapo humo, ni wajumbe baraza kuu, lakini mtazamo wetu sisi ni tofauti, lakini kesho ananipigia kura. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna namna tunaweza kupata nafasi ya kuheal hiyo situation, ingawa kuna wengine wameenda extreme, lakini upo namna ya kulisolve hilo. Lakini baada ya uchaguzi huu kesho, kwa sababu sisi wengine ni wazoefu, yani tumeingia kwenye chama tukiwa wadogo, yani tumeshika nafasi huko kuanzia kwenye misingi mpaka leo nasema nagombea mjumbe kamati kuu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo katikati tuna uzoefu wa kushinda uchaguzi na tuna uzoefu pale ambapo kura hazikutosha. Yani kwa hiyo tukisema okay sasa kwa hiyo kesho hao upande huu ukishindwa au usiposhindwa, tunasema tunarudi kujenga chama chetu. Yani
Maana yangu ni kwamba unatarajia nini kwa kiongozi yoyote atakayeshinda? Yeah.
kwanza kabisa kwenda kufanya reform za chama ndani ya chama chetu. Kwa sababu umeona tulivyosema tunamkubali Tundu Lissu kwa sababu alisema anaweza kuleta reform. Hatuwezi kuhitaji reforms huko kwenye nini serikali, lakini sisi wenyewe hatujajifanyia reforms. Kwa hiyo natarajia reforms kubwa sana ndani ya chama, kwa sababu kampeni hizi zimeibua mengi. Kwa hiyo tutaenda kwanza kuijenga chama chetu vizuri sana, regardless mtu atakaye kwenda kushinda, na tunakwenda kujiandaa sasa. Je, tunaelekea vipi Oktoba? Na kwa sababu tayari msimamo wa chama chetu ulishasema no reforms no election, but kikubwa sana ambacho mimi nakitegemea kwa kweli baada ya uchaguzi huu ni namna tunakwenda kwanza kufanya reforms ndani ya chama chetu, ili sasa tuweze kwenda kuwakabili mahasimu wetu wa kisiasa.
Kisiasa.
Yes, so for me it's all about our own house.
Okay.
Yeah.
Asanteni sana Elisha Chonya, yeye ni mwenyekiti wa baraza la vijana kule mkoa wa Mbeya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na Dorcas Francis Mwilafi, yeye ni mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati kuu na anakwenda kupigiwa kura kesho, sio? Sisi tunawatakieni yote mema, uchaguzi mwema jamani.
Amen.
Kwa yeyote atakayeshinda, natumaini tutakuwa na mjadala mwingine kama huu. Huenda hatutakuwa na nyinyi kama Elisha utakuwa umesharudi Mbeya. Dorcas kama uko hapa Dar, tutafurahi kukuona tena, tujue matarajio yale ambayo mmeyasema hapa mnatarajia yanakwenda kutekelezwa vipi, na labda nyinyi kama vijana nafasi yenu
Yeah.
Crown Media.
ni ipi?
Crown Media. Hapa ni nyumbani.